Naam, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Naitwa Alion H Moria. Takuwa nawe katika wakati huu tukiangalia ni namna gani unaweza tunga mtihani ambao una viwango vya kuitwa bora katika somo la agriculture. Naam, hapa nimechagua format ya mkondo wa amali kwa sababu moja kuu. Hapo awali kipindi tunatumia format ya zamani ya mkondo wa kawaida, somo letu la agriculture lilikuwa na topic nne. So wakati tunasubiria format mpya kutoka, natumia sana hii kwa sababu shule zote kwa sasa zinafundisha topic mbili katika somo, na nikioanisha na hii format naona kama ni chaguo bora, kwa sababu kama tunamfundisha mtoto vitu vingi alafu katika maswali tunamletea topics mbili, maanake tunampa mtoto mzigo na tunamchanganya mtoto, wakati mwingine tutashindwa kumfaulisha huyu mtoto. Kwa hiyo hii ni best kwa sababu inaendana na wakati. Okay, naomba tuitazame kwanza, tuende kwenye somo la agriculture ili tuangalie vipengele muhimu, alafu tuelezane vizuri. Okay, na nita scroll. Okay.
Okay.
Now, agriculture for both schools and private students. So tuanze na intro. Intro nasema this format for the Form 2 National Assessment in Agriculture is based on the agriculture syllabus for ordinary secondary education 2023 issued by the Tanzania Institute of Education TIE. Tunaelewa, ila nilichotaka kusema ni kwamba unaweza kuwa na swali, kwa nini tumechagua form 2? Ni kwa nini nimechagua form 2? Ni kwamba haya ni madarasa ya mitihani form 2 na form 4, na sisi hapa tunachokifanya tunamwandaa mtoto na mitihani. Maana yake hili ni darasa nyeti kabisa. Sidhani kama kuna mtu anahitaji kutafasiriwa, haya yote yanaeleweka. Naam, tuendelee zaidi tuone tunaelekea kwenye okay. Hizi ni general objectives, sidhani kama tuna kazi nayo. Tunaenda kwenye assessment rubric. Hii sasa, hii ndo ninapopata format kwa somo langu husika, nakimbilia sehemu hii hapa, ndo inanipa namna njema, namna nzuri ya kuandaa mtihani wangu bila kwenda kinyume na syllabus na bila kumpotezea mwanafunzi wangu muda. Kupitia hii hapa, ninapomwandalia zile weekly test, monthly test, namwandaa, nampa uzoefu wa kukutana na mtihani wa taifa akiwa tayari yuko vizuri, na hii ina boost ufaulishaji, sababu mtoto hakutani na jambo jipya, ni jambo ambalo kila muda amelipitia, na haya maswali unapomuuliza sana mitihani kwenye based on hizi njia unazokuwa umepewa, ni kwamba ye mwenyewe na akili yake inakuwa ishapata uzoefu, ashajua kabisa hii itakuwa hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Kwa hiyo anakuwa yuko sawa. The assessment will consist of one theory paper lasting 2 hours and 30 minutes. Hii hapa ina muhusu mtunga mtihani na anayefanya mtihani. Unapotunga mtihani kabisa, unaelewa mtihani wangu utakuwa ni na kujibu maswali yote itakuwa ndani ya masaa 2 na dakika 30 kumlazi. Na mwanafunzi unapompa karatasi yake ya mtihani, maana yake anaelewa kabisa kuwa muda niliopewa ni huu hapa. For student with special needs, wale wenye mahitaji maalum, muda wao unakuwa ni wameongeza dakika hapa kwa sababu spidi zao ziko tofauti. Na kwa hiyo nafikiri hivi vipengele sana ni kwa msimamizi, anaangalia anajua hawa wanahitaji maalum. Kwa hiyo kwa muda huwezi kuwa group pamoja na hawa ambao wako sawa. Naam, tunaendelea. Hii paper will consist of three section A, B, C. Kwa hiyo kwenye agriculture mimi najua kabisa paper langu litakuwa na vipengele na A lina section B Na lina C. Kwa hiyo ninapotunga siwezi kutunga A na B nikasema nimetunga mtihani bora au uko sawa, au nikamtungia mtihani section moja tu. Nakuwa nimempoteza. Unaweza ukaona unampima, lakini unampima kwa darasa, lakini je, unamwandaje kwenye national examination? Hii ndo ya muhimu sana, sababu hivi vipengele lazima uviconsider wakati unatunga mtihani kwa kufuata format, maana mitihani yote hutungwa chini ya format ile ambayo ni ina viwango vya ubora, na hii ndio inamwandaa mtoto kwenye national examination. Maana yake unaweza ukatunga tu kawaida tu ukamtungia hizi kama tunasema test, tunaweza ukaamua ukatoa test, lakini unapima somo lako, lakini sasa hiyo haimwandai sawa, inamkeep ajisomee, lakini haimwandai kwenye mfumo huu ambao unatolewa na baraza la mitihani. Katika mitihani ya mwisho anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo naomba sana unapo kwenye somo hili la agriculture na masomo mengine, na ni vizuri kufata format sana sana. Hiki kipengele ndio kinakupa namna bora ya kuandaa mtihani wako. Mimi mtihani wangu najua kabisa una section A, B and C na with a total of 10 questions. Najua maswali ni 10. The student will be required to answer all the questions. The paper will carry a total of 100 marks. Manake ni kwamba sidhani kama kuna mtu anahitaji tafasiri, lakini hii pepa yangu itakuwa ina maswali 10 na mtoto anatakiwa kujibu yote maswali, na katika hii pepa yote nzima huu mtihani wangu, na hapa atapokea alama 100 anatakapojibu kwa usahihi maswala yote. Kwa hiyo mtihani wangu nikishajua una kipengele A, B and C, na nikajua una lazima uwe na maswali 10 na ambayo hayo maswali yatakuwa na tunaweka kwenye alama 100. Format mpaka hapa mimi nimeifuata vizuri. Sasa twende sasa kwenye kuangalia session tunazipangaje kufuatia format, maana hii ndio inatuongoza kumwandaa mtoto vizuri. Naam. Section A will include two objective questions. Now, question 1 will be a multiple choice question with 10 items. Najua kabisa nilishaelewa kuwa hii katika high section A itakuwa na nini? Na maswali mawili ya muhimu. Katika swali la kwanza hapa tutampa mtoto multiple choice ambayo itakuwa na items 10 na carrying a total of 10 marks. Katika hii multiple choice nitampa items 10 ambazo zitakuwa alama zake ni 10. Na question 2 will be a matching items with 5 items, each carry 1 mark. The section will have a total weight of 15 marks. Sawa, kwenye section A nimeshajua nina vitu viwili vya muhimu na najua swali la kwanza litakuwa ni multiple choice ambalo nitalipa items ngapi? 10, na hizo items 10 zitakuwa na marks 10. Kwenye swali la pili ni kwamba tutakuwa kuna matching item ambayo kila item itakuwa na mark moja. Maana yake hii section nzima yote inakuwa na marks 15. Ninapotunga mtihani nikizingatia hivi, maana yake bado niko kwenye njia sahihi. Naomba nipande juu kidogo tuone kipengele kinachofuata. Aha, sawa. Hii section A ukishaelewa vizuri, maana yake hata nikiwa natunga mtihani naweza nikaweka mbele yangu kama labda nitasahau. Section B will comprise 7 short answer questions and each question will carry 10 marks, totaling 70 marks for the section. Maana yake najua section B itafanya hivi, itakuwa lazima niweke short answers. Mark short answers sio short questions. Maana yake unaweza kuwa na swali hata unaweza ukamuuliza mtu ndani ya dakika 10 lakini akakujibu short. Na mtafutia swali ambalo short atalijibu, lakini swali lenyewe nimemtafuta mbali kwa kupima sana, kumchimba kichwani nijue kuna nini. Je, nilivyofundisha vipo kichwani? Ndio hapo sasa tunapata yale maswali ambayo yana short answers. Na swali moja lina 10 marks, maana yake hili ni swali ila sasa liwe unaweza kulijibu in short way. Kwa hiyo ni ambayo lina short, na hapa kipengele kinasema short answer questions.
Maana ili section B itabeba marks 70 ili tukamilishe. Uzuri hii ni form 2, maana yake inakupata uhuru wa kuiba maswali, sio kuiba. Maana lazima uchukue maswali huku kwenye form 1 ili ujue je, mtoto bado yuko vizuri, anaendelea na kumbukumbu za form 1, kwa sababu haya yote bado pamoja na kuwa yuko form 2, lakini form 1 bado namuhusu kwa sababu maswali mbele anaenda kukutana. Hii inanipa uhuru wa kumuuliza, sio lazima niwe nimemfundisha tu yale ya form 2 tu, hapana, na mnarudi na kule form 1 kuangalia walijifunza nini. Kwa hiyo ninapofika hivi vipengele vyote naona nimevifanya kama ninavyoelekezwa na hii format, najua hapo niko vizuri. Twende kwenye section C tuangalie section C inakuwa na nini. Na okay, nafikiri tumevuka. Okay, hii hapa. Section C will consist of one structured essay question carrying 15 marks. Okay, hapa inatuambia kuwa hii section C lazima iwe na swali la essay. Kwa hiyo nikisha toka kule kote nikamaliza A na B vizuri, najua kabisa mwisho lazima kwenye C yangu nimwekee swali la essay. Na hapo sasa ndo nikifunga hii hapa na najua zote hizi marks nikijumlisha zile zilikuwa 70 ongeza 15, ongeza 15, section B ilikuwa na 70, section A ina 15 na hii C ina 15, manake 100 zimekamilika zile. Mtihani yangu nimeutunga kwenye vipengele vile vitatu A, B na C, na nimezingatia ni competence basis kabisa. Nikifika hapa nimetunga mtihani ambao uko kwenye viwango vya kuitwa bora, sio mtihani kiholela, ni pepa ambalo limenyoka. Okay, kitu kingine kizuri ambacho tunakifanya wakati mwingine ambacho mimi kipindi kile nilikuwa napenda ni unapewa maswali alafu unachagua ile ambayo unaweza kuelezea vizuri. Lakini sasa hiyo kwa sababu format yetu inatuelezea kuwa ni swali moja, maana yake ni lazima tukae kwenye format ili tuitwe kuwa tumetengeneza mtihani ulio bora. Sasa nikishajua haya yote, maana yake naenda kupiga sasa mahesabu. Nakumbuka kwenye section A inaniambia kuwe na maswali mawili. Tukitoka hapo tunaenda kwenye B. Section B maana inaanza na swali la tatu. Maana section B itakuwa na maswali saba ambayo inafanya jumla haya maswali yawe 9. Maana yake nikifika hapa kwenye section B, maana yake swali la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane na la tisa, hiyo itakuwa section B. Nikitoka hapo na najua hapa nimemaliza, naenda kwenye section C ambayo ni swali la mwisho ambayo ni moja la 10. Hapo nikisha pima pepa yangu nikaona imetimiza vyote hivyo, najua hapo nimeenda sawa na ninavyoelekezwa na format. Hapo naamini kabisa pepa langu lina viwango vya ubora. Okay, twende kwenye nafikiri namba 5, kipengele hichi competences to be assessed. Tunachokitafuta sisi kwa mtoto ni hiki hapa, demonstrating mastery of the principles of agriculture. Demonstrating an understanding of the principles of agriculture. Tutaitumia kumpima mtoto, ambayo ni demonstrating an understanding of the principles of agriculture. Hapa hii ni kwamba tunampima mtoto uelewa wake juu ya kanuni za agriculture. Sasa ina maana katika maswali yapo katika hili pepa kwenye somo hili agriculture yatalenga kumpima mtoto uelewa juu ya kanuni za agriculture. Naomba tuendelee. Na scroll mpaka hapo. Yeah. Table of specifications. Hii na yenyewe ni table muhimu sana katika yale yote. Kuna main competence. Je, tumezingatia? Kuna main competencies ambayo ni hii demonstrating master of the principle of agriculture. Specific competencies sasa ni demonstrating an understanding of the principles of agriculture. Sasa hii ndo sana tunaangalia, lakini hatuna kazi sana na hii skills to be tested ndo muhimu sana, lakini hapa unaona kwamba tunapima hapa uelewa wa mtoto katika haya masuala ya agriculture. Kwa hiyo Na hapa sasa naangalia maswali yangu, je, yanalenga kupima remembering, yanapima kumbukumbu za mtoto, kuna understanding pale namna anavyoelewa, kuna applying, analyzing, evaluating na creating. Je, haya maswali niliyomwandalia yanapima hivi vitu vyote? Kwa hiyo nikisha yaangalia vizuri nikaona ni kweli yamekamilisha hivi, na uhakika wa kusema nimetunga mtihani bora. Bila kuchelewa, tuende moja kwa moja kwenye syllabus tuone inasema nini katika haya yote, maana bila kutumia syllabus hapa bado tunapotea. Agriculture syllabus for Ordinary Secondary School Education form 1 mpaka form 4 2023 ndio mwaka ilianza kutumika nao, na hii ndio syllabus ambayo tunaitumia katika kuangalia syllabus yetu ya agriculture. Tunaenda moja kwa moja kwenye form 2, maana ndio darasa ambalo nimechagua. Kwa nini tuje hapa baada ya kuwa tuna format? Hapa ndo kuna kipengele kikubwa, namna tunavyoanisha syllabus na format. Tunapoenda kwenye format, haya yote nafikiri tumeyapita kule kwenye format kipindi tunatunga paper, na hivi nafikiri vinahusu sana sana walimu na topics na vitu vinawaguide. Sasa mimi napoenda kutunga mtihani nakimbilia hapa kwenye number of periods. Hii ndio inanipa uhakika wa kujua maswali yangu pamoja na yale yote nishajua. Hii ndio inanipa maswali yangu yaanzie wapi, yaishie wapi. Okay, ninapoangalia hii number of periods inaniambia kuwa topic yangu ina vipindi 50. Nakuja sasa kwenye school timetable. Hii naambiwa kuwa hii topic ina vipindi 50. Idadi ya vipindi kwenye topic husika katika somo langu la agriculture. Acha tuseme kwa wiki, tukiangalia timetable ya shule kwa wiki hii topic anaigusa mara 4. Maana yake kwa mwezi tutachukua ile 4 mara 4, sababu mwezi una wiki 4, atakuwa na vipindi 16 katika somo hili na topic hii tuseme hivi. So kwa hiyo nikitaka kutunga maswali kwenye hii topic lazima nijue hizo hesabu ambayo itanipa uhuru wa kutunga, nisiende nje ya mada. Lazima nifanye hizi hesabu, nijue kama kwa wiki ni mara 4, kwa mwezi inakuwa 16. Naangalia miezi miwili kwanza kuimaliza hii atatumia muda gani? Ni kwamba nitachukua kwa mwezi tumesema ni vipindi ni mara 16, tuseme anaigusa hii topic. Mwezi wa pili itakuwa 32, mwezi wa tatu itakuwa 48. Kwa hiyo atakuwa anadaiwa vipindi viwili ambayo itachukua kidogo mwezi wa 4 mwanzoni, ile wiki ya kwanza, maana yake topic itakuwa imeisha. Maana yake sasa nikitaka kutunga swali hapa kwa muda huo nakuwa niko huru, sababu najua topic yote ishaisha. Maana yake si banani, nakuwa niko huru kutunga swali lolote kwenye topic. Hapa ni pa kuzingatia ninapotunga mitihani na kwenye kufundisha kuendana na muda. Hii ni sehemu ya kuzingatia. Naam, katika kipindi cha namna ya kuandaa mtihani bora kwenye somo letu la agriculture sina la ziada. Na kukaribisha kama kuna swali, kama kuna sehemu panahitajika ufafanuzi, karibu, na kama una hoja. Lengo ni namna iliyo bora ya kutunga mitihani kwa lengo la kukuza kiwango cha ufaulu katika wilaya yetu pendwa ya Mlimba. Asante na Mungu akubariki.